Mdau wa Simulizi Club, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 4 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0658564341. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kupitia nambari ya simu tunapatikana kupitia 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano, na sasa moja kwa moja tuianze sehemu ya 4 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Saa 6:10 ulikuwa ni wakati sahihi kwa Jongo na wenzake kukivamia chumba cha Jimmy kwa lengo la kumsubiri. Walifanikiwa kuingia hadi ndani kwa kuchezea kitasa cha mlango ambacho kilikuwa kinatumia kadi ya kuchanja. Ujuzi wa vijana wake ulifanikisha kuingia pasipo kuhitaji kadi ya ziada ili kufungua kitasa. Kitu kimoja ambacho hawakujua ni kwamba ndani ya kile chumba kulikuwa na mtu, na tangu anahangaika kuharibu kitasa alikuwa akisikia, na kwa namna kitasa kilivyokuwa kikichezewa alijua haukuwa ugeni wa kawaida. Mtu yule alikumbuka kuchukua simu yake na kuzitafuta namba za Jimmy ambazo alikuwa amezihifadhi kwa jina la Azizi Mpotevu. Akazipiga mara kadhaa na hazikupokelewa. Haraka akili yake ikamkumbusha kwamba aliyekuwa akimpigia alikuwa kwenye tamasha na pengine ulikuwa ni muda wake wa kutumbuiza. Nitafanya nini? Alijiuliza, huku mwili ukimtetemeka na moyo ukiongeza kasi ya kudunda mithili ya mtu aliyepandisha maruhani. Alitembea hatua mbili mbele na hatua mbili nyuma. Macho nayo alipokea hekaheka zake na kumsaidia kumwaga chozi bila msaada wa ziada. Akiwa kwenye mkwamo wa kifikra, akatupa macho upande kilipokuwa kitanda. Tabasamu hafifu likajitokeza na bila kujiuliza alipiga hatua na kuifikia simu ya mezani ambayo bila kujiuliza alijua iliunganishwa na huduma za mapokezi. Akainua mkonga wake na kwa kihoro akajikuta akijisahau kuunganisha mawasiliano kwa kubofya kitufe cha kijani. Badala yake akaishia kuweka simu sikioni na kuanza kuongea. Kuna wezi wanajaribu kuingia chumbani kwangu. Halo, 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 alimalizia kwa kusonya baada ya kugundua alikuwa akiongea peke yake. Akarejesha simu kwenye kitezo na kulaani huduma ile kutokuwa imeunganishwa. Lakini kiukweli kama sio kuchanganyikiwa kwake, pengine angelibaini hakuwa amefuata taratibu za kimawasiliano. Kitasa nacho kiliendelea kulalama kwa kutoa mlio wa tahadhari kwa kuwa taratibu za kufunguliwa hazikuwa zikifuata. Akiwa kwenye mgagaziko na asijue kuna kitu gani kinaendelea nje ya mlango wa chumba alichokuwemo, akakumbuka kitu na haraka akawahi kuidaka simu yake kwa mara nyingine. Akaperuzi kidogo kwenye kitabu cha majina na mara akalifikia jina ambalo alikuwa amelihifadhi kwa namna ambayo yeye ilimpendeza, My Lovely Kaka. Akaipiga namba ile na muda mfupi baadaye ikaanza kuita. Akajenga tabasamu hafifu ambalo alijua fika lisingeweza kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa akimpigia alikuwa Dar es Salaam na yeye alikuwa Kahama, umbali wa zaidi ya kilomita 850. Umenikumbuka usiku wote huu Miranda? Sauti nzito ya kiume iliunguruma kiusingizi usingizi. Hapana kaka, nahisi kuna tatizo kaka, Miranda aliongea kwa waha. Unahisi kuna tatizo? Upo wapi? Kaka yake Miranda aliuliza huku usingizi ukimpaa na kusimama wima kitandani kama amejiandaa kuruka kiunzi. Niko Kahama, nilikuja jioni, Miranda alisema huku macho yake akishuhudia mlango ukifunguka na watu watatu wakiingia kibabe kwenye korido ndogo ya chumba alichokuwemo. Kuna nini huko Kahama? Ulifuata kitu gani bila kuniambia? Yalikuwa maswali mfululizo kutoka kwa kaka yake na Miranda, maswali ambayo hakupata majibu yake zaidi ya kusikia vishindo vya mtu akijaribu kujiweka mbali na kitu, huku sauti ya hamaniko ikimtoka. Miranda! Miranda! Dunia Milito, kaka wa Miranda, aliita kwa mara kadhaa na hakupata majibu zaidi ya kusikia sauti ya mabishano kwa mbali, na bahati mbaya zaidi hakuwa akisikia walichokuwa wakizungumza. Dunia alishuka kitandani huku akihema mithili ya mbwa aliyokoswa na mshale wa mlinzi asiye na uhakika wa mshahara.
Alitamani apae hadi huko Kahama, lakini ni kitu alichoishia kukifikiria bila kuwa na uhalisia nacho. Lakini hata kama angelifanikiwa kupaa, bado asingeliweza kumsaidia kwa sababu hakujua yupo Kahama sehemu gani. Mji ule ni mkubwa na ni ngumu kubashiri. Dunia alibaki na simu yake ikiwa sikioni, huku akiendelea kuzisikia sauti za ubishi na hamaniko kutoka kwa watu wawili tofauti. Ubabe na ubishi ulitoka kwa mwanaume na hamaniko lilitoka kwa mwanamke. Walichokifanya hakujua, licha ya kwamba alikuwa na uhakika kilichokuwa kikifanyika ni uhalifu au jambo ambalo halikuwa na maridhiano. Akiwa bado na simu mkononi, huku akiwa ameweka sauti kubwa ili angalau aweze kusikia kile kilichokuwa kikiendelea, ghafla simu ikakatika. Akajaribu kupiga mwenyewe, lakini simu haikupokelewa. Alipiga mara nyingi vile vile awezavyo, lakini majibu yalikuwa yale yale. Simu ya mdogo wake kipenzi haikuwa ikipokelewa. Tatizo likaanzia hapo. Naam, lilikuwa ni tatizo pande zote mbili. Upande wa Dunia alishindwa kulala huku presha ikiwa juu, na kila alichowaza kuhusu mdogo wake hakuona kama kina msaada. Mwishowe akaishia kuangusha chozi la uchungu huku akimwomba Mungu kusiwe na baya litakalomkuta mdogo wake. Upande wa Miranda, yeye alikuwa anakutana na tukio gumu kusimulika, tukio ambalo hakuwahi kudhani kama litamkuta kwenye maisha yake. Ilikuwa ni wakati ambao anaongea na kaka yake na macho yake nayo yakaona watu watatu wakiingia pale chumbani kwa namna ambayo haikuwa ya kirafiki. Mmoja kati ya wale watatu alimfuata kwa hatua ndefu, na alipomfikia moja kwa moja akafanya tukio la kumpora simu yake. Bahati nzuri au mbaya, tukio halikufanikiwa na simu ikadondoka juu ya sofa dogo lililokuwa mle ndani. Lakini wakati huo huo, kanga iliyokuwa imeusitiri mwili wake nayo ikadondoka chini na kuyaacha maungo yake yakiwa wazi mbele ya vidume watatu. Oh, alilalama huku akifanya jitihada za kuiokota ile kanga ili ajisitiri upya. Akili yake nayo ikajuta kwa nini alishindwa kuvaa nguo zake tangu alivyohisi kuna watu wabaya wapo nje ya chumba chake. No, acha nione ujuzi wa Mungu kupitia ua kama wewe bwana. Jongo aliidhihaki huku akiwahi kupiga hatua na kuikanyagia chini kanga yake. Usinifanyie hivyo tafadhali, alilalama huku akiangua kilio, lakini sauti yake haikufika mbali. Kofi moja lenye uzito wa kilo kadhaa likatua vema kwenye shavu lake kutoka kwa mmoja wa vibaraka wa Jongo. Kofi lile likampepesua hadi chini. Yaani umbo lako limenikumbusha warembo wa Kibrazil. Wana vifua vidogo, nyonga iliyochongwa maridadi, kiuno kipana kilichorembwa na hipsi safi, miguu mizito, macho malegevu, midomo inayotosha kinywa changu, shingo nyembamba, kichwa chenye nywele asilia, ngozi nyeusi na laini, urefu usio na kero. Hakika umeumbwa alfajiri, Mungu akiwa na nguvu zake zote alizotoka nazo mapumzikoni. Sikujua kama chumba hiki kina ua zuri namna hii, Jongo alisema huku akipitisha bastora yake kifuani kwa Miranda ambaye alikuwa akilia kwa uoga. Hakuwahi kuiona bastola kwa ukaribu namna ile. Nyie mna uhakika hiki ni chumba cha Jimmy? Mbona kama huyu mrembo hastahili kuwa na Jimmy? Yaani ana vigezo ambavyo havimpi uhalali Jimmy kumiliki. Jongo aliendelea kubariki sifa halisi za Miranda, lakini zilikuwa ni sifa batili kwenye masikio yake, hazikutoka kwenye kinywa cha mtu mwema. Naombeni mniache, nitawapa kiasi chochote cha pesa na kaka yangu atawapeni kingine mnachotaka. Miranda alijaribu bahati yake, lakini wale jamaa waliishia kucheka kwa dharau. Nina pesa kama uchafu binti, yaani hiki kihoteli ulicholala ni kama jiko la kupikia nyumbani kwangu. Nina pesa ambazo naweza kuwalipia mashabiki wa Simba na Yanga kuingia uwanjani kwa zaidi ya miaka 10. Hakuna pesa ya mtu inaweza kununua akili yangu. Jongo alitamba huku akitikisa kichwa kusikitika. Basi naombeni mniache tafadhali, naombeni nivae ndugu zangu, Miranda alisihi. Wala hatutakuumiza kabisa, ila kama utaturuhusu angalau tuguse mwili wako kwa namna tunavyojua, Jongo alisema huku akiwapa ishara wapambe wake na wao wakaelewa. Kilichofuata ni Miranda kulazwa juu ya kitanda huku miguu yake ikitanuliwa kwa nguvu, mali yake ikawa hadharani mbele ya wanaume wale wenye tabia chafu zisizosimulika. Baada ya hapo, uovu mbaya wa ubakaji kwa Miranda ulianza kufanyika. Lakini Jongo anajua madhara ya tukio alilofanya.
Anajua laana ya machozi yaliyotoka jichoni mwa Miranda. Anajua laana ya machozi yaliyotoka jichoni kwa Miranda. Hakika kiburi kilifumba akili yake, na laiti angelijua Mungu huwa halali na deni, basi angelikaa chini na kutubu pasipo na kulazimishwa. Lakini yote ni shauri ya ningelijua ambayo huja baada ya kutenda. Mapumziko yalimkuta Dunia Milito akiwa hajaambua hata lepe la usingizi, simu yake mkononi, na kila baada ya dakika chache alipiga simu ya mdogo wake na haikupokelewa, jambo lililomsumbua akili yake kuhusu kilichomkuta ndugu yake. Kila alipowaza hakuona kama linaweza kuwa sahihi. Jambo la usahihi ni alilingoja kutoka kinywani kwa Miranda Milito. Kuendelea kukaa hapa si suluhisho, aliwaza huku akiinuka kwenye kiti na kuelekea nje ya nyumba yake iliyokuwa imezungushiwa uzio. Akalitazama gari lake kisha akarudi ndani kwa dakika chache. Baadaye alikuwa na ufunguo huku akilifuata gari yake. Miranda alienda kama kufanya nini? Alijiuliza huku akisimamisha gari kwenye taa za kuongozea magari. Alishindwa kuelewa ni kitu gani hasa kilikuwa kimempeleka mdogo wake huko Kahama, na alifikia wapi, na kwa nini alitumia usafiri wa ndege. Lakini kubwa zaidi alilojiuliza ni kwa nini hakumpa taarifa kama afanyavyo siku nyingine. Yote yalikuwa ni maswali ambayo hakukuwa na wa kumjibu. Alikuwa anabishana na nani? Aliendelea kujiuliza huku akiondoa gari baada ya taa za upande wake kuruhusu. Safari ya Dunia Milito ilienda kuishia kwenye ofisi za mdogo wake. Alikuta kazi zikiendelea kama vile hakukuwa na kitu kilichokuwa kinaendelea. Alifahamika kwa wafanyakazi wa mdogo wake, wakampokea na kumpa taarifa kuwa bosi wao alikuwa hajaripoti kazini. Jana aliondoka hapa muda gani? Alimuuliza katibu Muktasi. Aliondoka mida ya saa 9 kwenda saa 10 kasoro hivi, alijibiwa. Aliaga anaenda wapi kabla ya muda wa kufunga ofisi? Aliuliza. Hapana, hakutuaga, ila aliacha ahadi ya kuripoti leo kazini kwa kuchelewa, lakini hakusema itakuwa saa ngapi, alijibu. Oh, sawa. Kama atarejea hapa muda wowote naomba unitaarifu, alisema huku akimpa kadi yake ya biashara ambayo ilikuwa na namba zake za simu. Aliondoka pale ofisini akiwa bado haelewi kilichokuwa kimemkuta mdogo wake. Kituo changu cha mwisho kitakuwa nyumbani kwake. Pengine huko naweza kujua kilichomkuta ndugu yangu. Aliwaza hayo wakati akiwa anashuka kwa kutumia lifti baada ya kutoka kwenye ofisi ya mdogo wake ambayo ilikuwa ghorofa ya 3 kwenye jengo lililokuwa na ghorofa 5, na jengo hilo lilikuwa kando ya barabara ambapo ni rahisi kwa kila mtu kufika. Wakati Dunia Milito, yaani kaka wa Miranda, akielekea nyumbani kwa mdogo wake, ni wakati huo ambao Miranda alikuwa akigombana na mpenzi wake Jimmy Masauti, na hawakuwa kwenye hoteli ambayo jioni ya siku iliyopita waliagana, ambapo Jimmy alielekea kwenye onyesho lake na Miranda alibaki akimsubiri, ambapo subira yake ikawa shubiri na kailamba chungu kwa kubakwa na jamaa ambaye hakumfahamu na hakujua sababu ya kufanyiwa ukatili wa namna ile. Nimekwambia utaendelea kupata matibabu hapa hapa loji, lakini hutakwenda hospitali, Jimmy alimfokea baada ya kuwa analazimisha kwenda hospitali ili kupata vipimo vya ziada baada ya kuingiliwa kinguvu na mtu aliyesaidiwa na wapambe wake. Kwa nini tangu jana hutaki niende hospitali? Unamjua mtu aliyemfanyia ukatili huu, sio? Miranda alimuuliza huku akilia. Tabibu aliyeitwa kumchunguza tayari alikuwa ameshampa dawa za kuondoa maumivu na kuondoka. Hakuwa amempa tiba sahihi. Tangu usiku nimekwambia simjui huyo mtu mwenye michoro ya nyoka na wanawake watupu mwilini mwake, Jimmy alijitetea. Sasa kwa nini unakataa nisiende hospitali? Unaogopa nitapewa PF3 na jalada la uchunguzi litafunguliwa, sio? Miranda alifoka huku akilia. Sina maana hiyo, lakini sitaki tupoteze muda mwingi huku Kahama. Kumbuka ukisema umebakwa ina maana unawakaribisha polisi kwenye sekeseke, na hapo hatutaweza kuondoka huku. Naomba upate unafuu kidogo, twende Dar es Salaam ili kila kitu kifanyikie huko, Jimmy alijitetea. Hapana, lazima nipate huduma zote nikiwa hapa hapa Kahama. Kuondoka kwenye mji huu ni kuwapa ushindi wale mabazazi, Miranda alisema kwa uchungu. Jimmy akapiga kimya akimtazama mpenzi wake aliyempenda sana, mpenzi ambaye hadi wakati huo alishafanikiwa kuibadili akili yake kwa kiasi kikubwa.
Alifanikiwa kumpeleka kanisani na sasa alikuwa njiani kumwachisha utumwa wa dawa za kulevya. Lakini kwa nini wakati huu aligoma kumpa ushirikiano mpenzi wake huyo ambaye walikuwa na ahadi kede kede? Jibu lilikuwa kwa Kitoja, yaani meneja wake. Naomba dakika chache nitarejea mpenzi wangu, Jimmy alisema huku akiinuka alipokuwa amekaa na kuelekea nje na kumwacha mwenzake akilalia tumbo kitandani na kuanza kuangua kilio. Alipofika nje ya chumba, moja kwa moja akaelekea kwenye chumba alichokuwa amelala Kitoja, akagonga na mlango ukafunguliwa. Naomba unipe majibu ya baadhi ya maswali yangu, Jimmy aliunguruma kwa ghadhabu mara baada ya kuingia. Hebu kaa kwanza kisha tuzungumze, ghadhabu hazitakusaidia kwa sasa, Kitoja alimtuliza. Naomba kujua kama unamfahamu huyo mtu mwenye michoro ya wanawake na nyoka mwilini mwake. Bila shaka unamfahamu huyo mtu na ndio sababu umenizuia kumpeleka hospitali yule binti, Jimmy alisema huku akitweta kwa uchungu na hasira. Ni kweli namfahamu na alikufuata wewe kwenye kile chumba. Bahati mbaya amekutana na huyo malikia na akaishia kumfanyia unyama. Alinifuata mimi kwa sababu gani? Huwezi kuelewa kwa sasa na hupaswi kuelewa, lakini zaidi ni kwamba unahitaji kuangalia mienendo yako na maamuzi yako ya kutaka kuachana na watu waliotumia gharama kubwa na kukufanya uwe maarufu. Leo ni kwa binti asiye na hatia, kesho ni kwako wewe mwenyewe. Ina maana alikuja kuniua kwa sababu nimeamua kuachana na kulamba unga, sio? Au tuseme siruhusiwi kufuata mambo yangu? Ni rahisi kuingia, lakini ni ngumu kutoka kama unavyodhani. Ni kama umefunga ndoa ya Kikristo. Kiufupi, jitulize kwa sasa na mambo hayako kama yalivyo. No, na uhitaji uhuru wangu kwa sasa. Nahitaji niwe huru na amwache kuniamulia kila kitu. Wataendelea kukuamulia kila kitu hadi siku utakayoamua kufuata taratibu za namna kujiengua. Ukikurupuka, matokeo yake ni kama hayo. Ulitaka umaarufu, watu wakakupa. Sasa ni wakati wa wewe kurejesha fadhila. Kama zipo gharama anastahili kulipia, naomba uniambie na nipo tayari kulipa. Haya maisha ya kutishana na kuongozana hayana afya kwangu. Hakuna pesa unayoweza kulipa kwa sasa na ikarejesha gharama zao. Gharama pekee ambayo unaweza kuwaridhisha ni kujitoa uhai wako tu. Kwa hiyo unanitisha, sio? Sikutishi, lakini huo ndio uhalisia. Na kikubwa, naomba msafiri kurejea Dar leo hii hii, na mkifika ujitahidi usiache huyo binti akaenda kituo cha polisi. Huo ni usalama wenu. Kitoja alimalizia kwa kumkanya Jimmy, kisha akachukua taulo na kuelekea maliwatoni. Jimmy akainuka na kuelekea chumbani kwake akiwa na lengo la kumshawishi mpenzi wake waianze safari kuelekea Dar. Alipoingia chumbani akakutana na chumba kitupu, nguo na simu za Miranda zikiwa kitandani. Amekwenda wapi huyu mwanamke? Alisema kwa mshangao huku akikimbilia maliwatoni ambako alikutana na bafu likiwa tupu. Akarejea chumbani na kujaribu kutazama uvunguni mwa kitanda, lakini nako kukawa hakuna kitu. Akakimbilia mapokezi na kuuliza kama amemuona mwanamke wake, lakini nako akakutana na majibu ya kustaajabisha. Hakuwa amemuona mwanamke yule akipita mapokezi. Jimmy akapagawa na hakujua afanye nini, kwa sababu simu za mhusika zilikuwa chumbani, kuashiria kwamba hata kama angelipiga simu ingeita chumbani kwake. Haraka akakimbia kwenda kwa Kitoja. Yule mwanamke ameondoka, hayupo chumbani, aliongea kwa kupagawa. Unasemaje wewe? Inawezekanaje aondoke bila kuaga? Kitoja naye alisema huku akishindwa kuamini alichokisikia. Akachukua simu yake na kuzitafuta namba za Jongo. Akapiga na kujaribu kuuliza kama Jongo anahusika na upotevu wa Miranda. Jibu likawa jepesi na lenye kumaanisha. Miranda hakuwa ametekwa wala kuchukuliwa na Jongo. Hili ni tatizo, jitahidi umpate, Kitoja alimwambia Jimmy, ambaye wakati huo alikuwa amejibweteka kitandani na asijue achukue hatua gani. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Tukutane katika sehemu ya 5 tufahamu kilichojiri mara baada ya hapo. Kumbuka tuko ndani ya Simulizi Club.